Unaweza ukawa sio mfuatiliaji kabisa masuala ya siasa. Hii haina maana siasa haitagusa maisha yako. Ukweli ni kwamba siasa huwa zinagusa maisha za watu wote, hata kama sio mfuatiliaji wa masuala hayo. Kuna mambo mengi ambayo huwa yanajitokeza kwenye siasa. Kuna yale ya kusikitisha, kuna matukio ya kufurahisha, kuna mambo mengine huwa yanatokea na yanabaki kwenye historia kwa kizazi mpaka kizazi. Kuna matukio yamewahi kutokea kwenye historia kuanzia Tanzania na barani Afrika kwa ujumla. Huku kuna wanasiasa kama hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mtu kama Kwame Nkrumah. Hawa wote wamefanya mambo makubwa kwa bara la Afrika na mpaka leo historia zao zinasomwa dunia nzima. Leo tunaenda kuangalia moja kati ya tukio kubwa la kisiasa ambalo limewahi kutokea nchini Marekani na huwa linawavutia watu wengi kuanzia Wamarekani wenyewe na dunia kwa ujumla. Nchini Marekani kuna vyama vingi vya siasa, lakini ukifuatilia utaona kuna vyama viwili ambavyo vina nguvu sana, navyo ni chama cha Democratic pamoja na chama cha Republican. Hii ni kwa sababu ya sehemu kubwa ya viongozi waliotawala taifa la Marekani wanatokea ndani ya vyama hivi. Lakini unajua aliwahi kutokea rais wa Marekani ambaye hakuwa kwenye chama chochote kati ya Republican wala Democratic. Huyu anaitwa Millard Fillmore. Ni mzaliwa wa New York na alitokea kwenye familia ambayo ilikuwa na uchumi wa kawaida tu, kwani baba yake alikuwa mkulima wakati huo. Alianza harakati zake za kisiasa akiwa na miaka 15. Hii ni baada ya kurudi kutoka shule ya New Hope Academy, mahala ambapo baba yake alimpeleka kwa ajili ya kujipatia elimu. Aliporudi nyumbani, alikuta baadhi ya watu ambao walikuwa ni wafuatiliaji wa masuala ya kisiasa wakiwa wameanzisha chama cha kisiasa kilichokuwa kinaitwa Anti-Masonic Party, na alipewa nafasi akiwa kama mwanasheria wa chama, na hapo ndiyo safari yake ya kisiasa ilipoanzia. Hiyo ilikuwa ni mwaka 1823. Alifanya kazi kama wakili huku akijiendeleza kielimu, na ilipofika mwaka 1832 alianza kujihusisha na biashara za kusafirisha watumwa, na huo ndio ulikuwa wakati ambao aliondoka Anti-Masonic Party na kujiunga na chama kilichokuwa kinachomoza wakati huo na kilionekana kuwa na nguvu, nacho ni Whig Party. Ilipofika mwaka 1948, Whig Party walikuwa wanaelekea kwenye mbio za urais, na walipokuwa wanachagua watu watakaowakilisha kama rais na makamo, Millard Fillmore alichaguliwa kama makamu wa rais, kwani ndani ya chama wakati huo kulikuwa na mtu mwenye nguvu aliyependwa na watu wa Marekani. Alitoka kuiongoza Marekani kwenye vita ambayo alikuwa ameshinda wakati huo, naye ni Zachary Taylor. Zachary Taylor alichaguliwa kama rais, lakini miezi kadhaa baadaye alifariki kutokana na kusumbuliwa na matatizo ya kiafya, na hapo ndipo Millard Fillmore kama makamu wa rais alichukua nafasi ya urais mwaka 1950 na alikaa mpaka mwaka 1953, wakati ambao ulikuja kufanyika uchaguzi mwingine. Na kuanzia hapo alikuwa ndio rais pekee wa Marekani aliyekaa madarakani muda mrefu bila kutoka vyama hivi viwili vikubwa vya Democratic na Republican.